Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na ukurasa wetu wa YouTube, habari iliyotufikia hivi sasa inatoka nchini Tanzania ambapo tunaelezwa kwamba mambo yageuka, Cyprian Musiba akamatwa na polisi. Hii ni habari inayotoka katika ukurasa wa Raha Tamtamu blog ambayo tumeipata, imeposti habari hii hivi punde, na kama ilivyo ada tunakusogezea kwa karibu wakati tunaendelea kutafuta ukweli zaidi juu ya habari hii. Wanasema kwamba jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia mwanaharakati Cyprian Musiba kwa mahojiano zaidi dhidi ya malalamiko yake ya tuhuma za kusambaza habari za kutaka kuuliwa kwenye magazeti na baadhi ya wanasiasa bila kuripoti kwenye vyombo vya dola, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Mtazamaji, utakumbuka leo kutwa nzima katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ATV Africa pia tulifanikiwa kukuletea habari hii ikisema kwamba Cyprian Musiba amelalamika na kumtaja Zitto Kabwe kwamba ameleta mzungu kutoka Ujerumani akiwa na lengo la kutaka kumuua. Sasa habari hii imeingia katika hatua nyingine baada ya jeshi la polisi kufanya kazi yake ipasavyo na kumkamata Cyprian Musiba kwa mahojiano, kwa sababu kwa taratibu zilizopo ni kwamba mtu anapotangaza kuuawa ama kuna kuwa na njama za kuuawa, lazima atoe taarifa katika vyombo vinavyohusika. La sivyo, asipotoa taarifa hiyo inakuwa ni ngumu kwa jeshi la polisi ambalo lina jukumu la kulinda raia na mali zake kufanya kazi zake pasavyo na namna ya kuweza kudhibiti ama kuwatafuta watuhumiwa ambao ni wauaji wa Cyprian Musiba. Sasa Cyprian Musiba aliweza kuingia kuita waandishi wa habari moja kwa moja na kutangaza tuhuma hizi kwamba kuna watu wamepanga njama na mipango mizima inapangwa na Zitto Zuberi Kabwe ambaye amepanga kumuua Cyprian Musiba. Lakini kwa taratibu ambazo ni za kiusalama, ni kosa la kijinai kujitangazia mbele ya umma kwamba